وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله فانتصروا. أزكى صلاة.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
واستر عوراتنا واشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا وقض عنا ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وسهل حاجاتنا. اللهم سهل حاجاتنا وارحم آباءنا واغفر أمهاتنا وتجاوز عن سيئاتنا وامح ذنوبنا وانصر.
Allahumma thabbithu bil qawli thabit. Allahumma thabbithu bil qawli thabit. Allahumma thabbithu bil qawli thabit.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itamkumbuka marehemu Maalim Seif kuwa ni miongoni mwa viongozi waliopigania umoja wa nchi yetu kwa nguvu kubwa, kwa kuamini kwamba mashirikiano ndio njia sahihi ya kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Ndugu wananchi, katika uhai wake marehemu Maalim Seif ameshiriki katika michakato yote ya maridhiano baina ya vyama vyetu vikuu vya siasa ili kuweka mustakabali mwema wa uendeshaji wa nchi yetu kwa kuzingatia amani, umoja na mshikamano.
Kufuatia Tanzania kuanzisha mfumo wa siasa ya vyama vingi mwaka 1992, Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa Chama cha Wananchi CUF na kuwa mwanachama na makamu mwenyekiti wa chama hicho, nafasi aliyoshikilia hadi Machi 2019 alipokihama chama hicho na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo.
Mheshimiwa Rais, Maalim alikuamini sana, alikupa moyo wake wote, na alikuwa akituambia ninamwamini Dr. Mwinyi, na alikuwa anarudia na kurudia. Wale tulikuwa tuna wenye mashaka na maridhiano, alikuwa anatumaliza kwa neno hilo tu, nina imani na Dr. Mwinyi. Alikupa moyo wake na imani yake. Tumefurahi umemstiri mwenyekiti wetu kwa heshima zote anazostahiki. Asante sana.